Target yetu ni kupata alama tatu. Kweli Mungu ametujalia tumepata alama tatu. Nafikiri jana ndo tumeingia na leo ndo tumecheza game. Ndio hicho tu kakangu.
Wenzenu walisema wanalipa kisasi goli moja tu dhidi ya EF, unasemaje?
Wao ni wao na sisi ni sisi, ni vitu viwili tofauti. Ndio maana sisi tumecheza na CSKA Moscow ambaye inacheza UEFA, nao wamecheza na hawa jamaa wa Mbalali kule Walima Mpunga. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unavyoongelea wao na sisi kakangu tofauti kabisa. Sisi nao mbingu na ardhi kakangu.
Sawa, usajili mpya Simba tujauona bado ukicheza hapa Benjamin Mkapa ama ukicheza dhidi ya jezi mpya ya Simba nyeupe na nyekundu, lakini bila shaka ulibahatika kumuona Kennedy Musonda.
Sana sana usajili wangu mpya sijauona, lakini kadri siku ninavyokwenda kocha wetu Robert Oliveira atajua jinsi wachezaji hao tuliowasajili, jinsi mazingira kuwapanga kwenye mechi gani mechi gani, tutaangalia. Mambo ya Musonda nini waulize wao wenyewe iliwatokea nini. Washukuru Mungu tena ndio kipa hivyo. Yesu ni bebe, si Yesu nini, ndio yale uliyoyaona.
Lakini usajili wao unauzungumziaje?
Siwezi kuwazungumzia wao na usajili wao, sisi na usajili wetu. Nimeshakwambia sisi nao kaka ni vitu viwili tofauti. Tofauti kubwa mno kakaangu. Sisi ni wazee wa aeroplane. Sasa wale ni wazee wa bungo au soakima. Sasa kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Pasi ngapi leo umeshuhudia?
Alo pasi zilikuwa nyingi sana kivile pasi zilikuwa 5000 tu leo. Kaka.
Kwa hazikufika milioni.
Zikufika ujue uchovu. Si nilikwambia hali ya hewa Wamezoea mazingira ya Dubai wachezaji wangu. Bado kidogo. Kwa hiyo nategemea Dodoma tutapiga pasi za kutosha kaka.
Mbio za ubingwa.
Ziko pale pale, ziko pale pale. Si unaona? Si unaona tunavyowakimbiza? Hawaamini kilichotokea. Timu si umeona imeingia jana jioni, hawajapumzika, hamna aliruhusiwa kurudi nyumbani kwake moja kwa moja kambini. Napongeza wachezaji wangu kwa jinsi ukiangalia Mbeya City sio mara moja. Mechi zote za Mbeya City zinakuwa tafu, tafu, tafu. Hazijawahi kuwa kama jepesi jepesi kama hivi. Kwa hiyo ninachoshukuru tulichopata hichi hapa inatosha. Hata ukiangalia hata wale Wigan kama unakumbuka wakutana na Man City si unajua? Kwa hiyo sisi na Mbeya City kidogo inakuwa tofauti.
Neno moja kwa wana Simba.
Natuambia tuendeleze mshikamano, tuendeleze kumjua Mungu wetu. Mungu ndo anajua kesho yetu. Tuwape nguvu wachezaji wetu, tuwape nguvu viongozi wetu. Simba nguvu moja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo kakaangu.
Shukrani.
Pamoja pamoja.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.